Lakini pamoja na hayo yote, Mungu hategemei kutuona tukimtenda dhambi. Tunapita kwenye ukame mkubwa, tunapita kwenye zoruba kubwa,
Ndiyo.
lakini nilisema Mungu hategemei kutuona tukimtenda dhambi.
Yes.
Yeye anachotegemea kukiona kwetu
Ndiyo.
ni sisi kuishi kwenye maisha ya kumpendeza yeye.
Yes.
Ni sisi kuishi kwenye maisha ya ushindi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unakuta wengine wakihubiri mahali anasema majeshi ya Bwana, wengine anasema majeshi ya nani hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji kutegemea wewe kama askari wake,
Ndiyo.
aone ukirejesha ushindi kwenye ufalme wake.
Yes. Ndiyo.
Hategemei aone ukishindwa kama askari wake.
Yes. Ndiyo.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Askari yeyote anayekwenda vitani
Ndiyo.
huwa harudigi nyuma.
Yes.
Maana yake ukiingia vitani,
Ndiyo.
mwenzio amekufa hapa,
Ndiyo.
usianze kuhangaika na aliyekufa.
Yes.
Luka maiti, endelea na kazi ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Luka maiti, endelea na kazi ya vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vita inaendelea.
Yes.
Kama wanajeshi wanavyoluka maiti na kuendelea na vita pasipo kujali vita ni kali kiasi gani, ndivyo Mungu anavyotegemea kuona kwetu.
Ndiyo. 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 Yes.
Tunashindaje vita tulizo nazo?
Yes.
Kwa hiyo juzi nilizungumza kwa sehemu na nikasema wakati tunaishi hapa ulimwenguni,
Ndiyo. Ndiyo.
tunaishi kwenye maisha ambayo tumezungukwa na maisha ya dhambi, tumezungukwa na maisha ya mateso,
Yes. Ndiyo.
lakini Mungu anataka tumpendeze yeye, tumpendeze kwenye kila jambo, tuishi maisha ya utakatifu.
Ndiyo. Yes.
Ndio maana Biblia inasema Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani.
Ndiyo.
Sio kana kwamba ni kikundi fulani basi kametengwa mahali, hapana misukosuko, no.
Ndiyo. Yes.
Sio kana kwamba kuna kakikundi fulani kamefichwa kwenye pango fulani ndio hako kanaitwa watakatifu.
Ndiyo. Yes.
Unanielewa?
Amen.
Wakati mwingine hao watakatifu Mungu anaowaongelea wako katikati ya watu unaozani ni adui zako, wako katikati ya watu unaozani hawafai, wapo katikati ya watu unaozani hawa watu hawafai hata chembe.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Kuna wakati wale ambao unadhani hawafai kwa Mungu ndio watakatifu wake.
Ndiyo. Yes, yes.
Kuna wakati wale ambao unadhani hawa siwezi kuchukuliana hata kidogo,
Ndiyo.
hawa hao kwa Mungu ndio watakatifu.
Amen.
Na wale ambao nadhani ni wenye haki na ndio wazuri kwenye maisha yako kwako, kwa Mungu hao ndio chukizo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa Mungu hao ndio wenye dhambi.
Ndiyo.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie hivi, unamjua mwenye haki?
Hivi unamjua mwenye haki?
Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi watu wengi wanapenda kutafsiri mtu mwenye haki ni yule anayewatendea mema, mtu mwenye haki ni yule anayewatendea vitu vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes. Ndiyo.
Lakini mwenye haki anayesomeka na haki kwenye ufahamu wa mwanadamu, kwa Mungu anasomeka ni mtu mwenye dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Alafu utagundua mtu Mungu anayemwita ana haki, wanadamu wanamwona ni mchafu sana.
Ndiyo.
Yes.
Wanadamu wanaona ni kitu ambacho hakistahili kukaa pamoja na sisi.
Ndiyo, ndiyo.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Lakini kwa sababu ya ufahamu wa wanadamu wa kuona yule anayetenda mema kwao ndio mwenye haki, ndio imesababisha ambako unaona kuna aina ya makanisa wote ni Wakristo, lakini hawasalimiani wao kwa wao.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Anasema kanisa fulani, wale sio watu sahihi, ila kwetu sisi ni sahihi.
Ndiyo. Yes.
Dhehebu fulani, hapana, lile sio sahihi.
Ndiyo.
Na ukienda kule unahesabika umeasi, kana kwamba wao ni wenye haki ila wale ni waasi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Ni tafsiri ya fikra za kwao, sio tafsiri ya kile Mungu anafikiri juu ya watakatifu wake.
Ndiyo. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana juzi nisema haijalishi jirani anakutazama kwa mtazamo gani,
Ndiyo.
mwambie niko hapa sio kwa sababu nimeletwa na wewe, ila Mungu amenileta kwa kusudi lake.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo sibabaishwi ulianza lini hapa,
Ndiyo.
sibabaishwi unaishi muda gani hapa,
Ndiyo.
ila tambua neno moja tu, mimi nimeletwa na Mungu.
Amen.
Sasa nilisema neema ya Mungu
Ndiyo.
imegawanyika kwenye utendaji.
Yes.
Ukisoma katika Waefeso anasema mumeokolewa kwa neema. Na nikasema neema iliyotumika kutuokoa
Ndiyo.
sio neema inayotumika kutuwezesha tuwe matajiri.
Ndiyo.
Sio neema inayotumika kutuwezesha tuwe na kibali kwa watu.
Ndiyo.
Saidia kutikisa jirani yako. Mwambie ni kweli umeokoka.
Ni kweli umeokoka.
Na mbingu utaiona.
Na mbingu utaiona.
Lakini utakufa maskini.
Lakini utakufa maskini.
Ingawa umeokoka.
Ingawa umeokoka.
Kama unanielewa?
Amen.
Yaani kuna watu wamepewa neema ya wokovu.
Ndiyo, ndiyo.
Na wako ndani ya wokovu.
Ndiyo.
Na Mungu anawajua hawa ni wangu.
Ndiyo.
Na Mungu anawajua hawa ni watoto wangu.
Ndiyo.
Na hata mbingu wataiona.
Ni kweli.
Kwa sababu walisimama na wokovu.
Yes.
Wakampendeza Mungu kwa kuabudu kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini walikuwa na neema ya wokovu.
Ndiyo.
Hawakuwa na neema ya kifedha.
Yes, yes.
Walikuwa na neema ya wokovu.
Ndiyo.
Hawakuwa na neema ya ndoa.
Ndiyo, ndiyo.
Walikuwa na neema ya wokovu.
Ndiyo.
Lakini hawakuwa na neema ya elimu.
Yes, yes.
Hujanielewa.
Amen.
Ndio maana wokovu hauchagui elimu ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wokovu hauji kwa sababu ya usomi wa mtu.
Ndiyo, ndiyo.
Amaikani. Kuna neema inakuja.
Ndiyo.
Hata kama umetoka kwenye tumbo la mama yako, hujawahi kwenda darasani ukajua A wala E, lakini bado neema hii inaweza ikaja kwako na ukasimama.
Ndiyo. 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 Amen, amen.
Unanielewa suzungumza?
Amen.
Unanielewa suzungumza?
Amen.
Unanielewa suzungumza?
Amen.
Na ukaokoka.
Ndiyo.
Na bado ukawa na nguvu ya Mungu.
Ndiyo.
Wakati hujasoma.
Yes.
Lakini swala la neema ya kuwa na fedha
Ndiyo, ndiyo.
haitegemei neema ya wokovu.
Yes, yes.
Swala la kuwa na afya njema halitegemei neema ya wokovu.
Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
Inategemea neema ya afya. Ndio maana kuna majamaa ni kina Farao, lakini yana neema za afya.
Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
Tangu limezaliwa halijawahi kuuaga.
Ndiyo, ndiyo.
Tangu limezaliwa halijawahi enda hospitalini.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kuna kajamaa kameokoka, hospitalini kila itwapo leo kanaenda.
Kila siku. Yes, yes.
Kana neema ya wokovu, hakana neema ya afya.
Ndio. Yes.
Kuna mtu hajanielewa hapo. Sikia.
Ndio.
Inawezekana nachozungumza hujanielewa. Ndio maana Mungu
Ndio.
alikuja kutazama katikati ya Israeli.
Yes.
Aligundua katikati ya Israeli watu wengi wana neema ya wokovu, lakini hawana neema ya kimafanikio.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana mafanikio akaweka kwa Farao.
Yes, yes.
Kama inahitaji Israeli kushiba, inahitaji Israeli kufanikiwa, inabidi iende kwa Farao.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana leo mlokole asipogeuka akaitafuta neema ya mafanikio, mafanikio atayasikia kwa watu wenye makampuni fulani wapagani, watu wanaendesha miradi ya magari fulani wapagani.
Ndio. Yes, yes. Ndio, ndio.
Lakini hili jamaa halijui Mungu wako.
Ndio, ndio.
Hili jamaa ni pagani tu na lina mafanikio. Hili jamaa ni pagani tu.
Yes, yes.
Sikiliza, kuna neema wanazo, na Mungu anapotaka mafanikio hatembeagi tu na walokole.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hujanielewa?
Amen.
Kama anahitaji neema ya kimafanikio, aingize mahali ilete matokeo kwa watu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima uwe na uhakika Mungu atawatafuta kina Nebukadneza.
Ndio. Yes.
Kina Nebukadneza walikuwa wapi ili waweze kusababisha mafanikio ya Israeli, waweze kuwa na uwezo wa kuijenga Jerusalemu iliyobomoka.
Ndio, ndio. Yes. Ndio. Ndio, ndio.
Na ndio maana Jerusalemu imebomolewa, Israeli ipo.
Amen, amen. Ndio. Ndio.
Israeli ipo, lakini hawana shekeli, hawana miti mielezi ya kwenda kujenga Jerusalemu, mpaka Mungu aje aanze kusemesha kina Koreshi, muwapatie Israeli pesa wakajenge Jerusalemu.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Amen, amen, amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen, amen, amen. Yes. Amen.
Lakini wewe umekaa kanisani umesema mimi nimeokoka.
Nimeokoka.
Na wengi wanasema Mungu, ninaomba Bwana bariki maisha yangu, achilia Bwana, ninaomba fedha, unijaze fedha.
Ndio. Ndio.
Mungu akujazi fedha. Ndio maana ninapohitaji baraka lazima nijue baraka ninayohitaji.
Ndio. Ndio.
Sema baraka ninayohitaji.
Baraka ninayohitaji.
Je, ni mlango upi itapitia?
Je, ni mlango upi itapitia?
Ngoja nikusaidie.
Ndio.
Kuna watu wana neema tangu uzaliwa.
Yes.
Sema tangu uzaliwa.
Tangu uzaliwa.
Sema tangu uzaliwa.
Tangu uzaliwa.
Wewe ulioko hapa, kuna namna unatamani uwe na marafiki.
Ndio. Ndio, ndio.
Mpaka uwe na vitu fulani ndio vikupatanishe na watu, si ndio?
Yes, yes.
Si ndio? Wengine mpaka ujikombe kombe ndio upate marafiki, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Lakini kuna kajamaa kametoka Kigoma, kametoka Sumbawanga, kametoka Mwanza, kalipoingia tu Tuangoma, kamekaa siku moja kamelala, kalipoamuka kameshapata marafiki si chini ya 10 na kitu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Yes, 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 yes.
Unakuta anakomba kijiji na marafiki. Hivi wewe ni mgeni, umekuja juzi tu, umejuanaje na hao?
Amen.
Wewe umekaa hapo miaka nenda rudi na siwajui hata majirani. Lakini mwenzangu inakuwaje?
Ndio, ndio.
Hapana. Kuna neema inavuta watu.
Ndio. Yes, yes, yes.
Ndio maana ukuta huyu jamaa inawezekana anapata marafiki kwa sababu ya ucheshi, ya ucheshi alionao. Kacheke wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Kacheke wewe kama utapata. Kenua meno.
Upate.
Toa meno 32 yote. Kenua kama wanakuja.
Hawaji.
Lakini unakuta sasa huyu anampa nini? Hana kitu.
Yes.
Unachokitegemea wewe.
Ndio, ndio.
Lakini kuna kitu sichokijua.
Yes.
Ndicho kinachofuatwa.
Amen, yes.
Sikiliza. Nyuki hafuatwi tu.
Ndio, ndio.
Ukiona anafuatwa na asali.
Yes, yes.
Sikiliza, ngoja nikusaidie wewe.
Ndio, ndio.
Haijalishi ni mkali kiasi gani, lakini kwa sababu ana asali anafuatwa.
Yes. Ndio. Amen, amen, amen.
Unataka Kufuata watu, wewe mwenzangu nani?
Hapo sasa.
Unanielewa?
Amen.
Ni binti unajikwatua, unajaribu hata kuweka vidole, ujipitishe namna hii, kuolewa uolewi.
Ndio, ndio. Yes.
Unaenda labda na mimi nitaonekana leo na nene mwenye kuni hata 2000, na hata yule mwenye kukusifu tu bwana, kiukweli na magimbi hauna. Yaani ukipita mahali unapita kama amepita popo.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Na kila unapopita sana naye huyu. Kuna neema hamna.
Yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema imekupokonyoka.
Yes.
Kuna neema imekupokonyoka.
Ndio, ndio.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari ule wa 25 mpaka 33.
Yohana sura 16 na mstari wa 25 mpaka 33. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Mimi nalitoka kwa Baba.
Nalitoka kwa Baba. Nami nimekuja hapa ulimwenguni.
Nami nimekuja hapa ulimwenguni.
Tena nauacha ulimwengu
Tena ninawaacha ulimwengu.
na kwenda kwa Baba.
Ninarudi zangu kwa Baba yangu.
Basi wanafunzi wake wakasema,
Basi wanafunzi wakamuuliza Yesu.
tazama, sasa wasema waziwazi,
Unaanza kuongea waziwazi.
wala uneni mithali yoyote.
Haya sio mafumbo tena, tumeshaelewa.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Tunaamini ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, akawauliza, je, hivi mna uhakika mnachokiongea, mnaamini sasa?
je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwa kwao,
Tazama, saa inakuja. Naam, saa imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja nyumbani kwao, na kuniacha mimi peke yangu.
na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu,
Lakini ninyi macho yenu yataona mmeniacha peke yangu. Mimi sio niko peke yangu,
kwa kuwa Baba yupo pamoja nami.
kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
Hayo nimewaambieni, mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndiyo,
Nini Yesu anakitafuta kwako?
ndiyo,
Anasema ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
yes, ndiyo, yes,
Kama yeye ameushinda ulimwengu, kwa nini sisi tujipe moyo?
ndiyo,
Kama ameushinda ulimwengu, kwa nini sisi ametuacha tusiende pamoja kwa Baba?
ndiyo,
Na anatuambia kabisa, mimi naenda kwa Baba yangu.
ndiyo, ndiyo,
Mimi nimeushinda ulimwengu, ila jipeni moyo.
yes, ndiyo,
Ninajua kuna ziki nyingi, najua kuna dhambi nyingi, najua kuna mateso mengi.
ndiyo, ndiyo, yes,
Yesu anamaanisha nini? Anasema mimi, yani mimi, manake hajachukulia na nyinyi. Anasema unaona sisi tumeushinda ulimwengu.
ndiyo,
Alisema mimi sio wewe, mimi nimeushinda ulimwengu.
yes, ndiyo, yes,
Kazi kwako.
yes,
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndio, ndio.
Ila ninachojua, kazi ipo kwako.
Ndio. Ni kweli.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo, anasema nikaona kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio. Ndio, ndio.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Yes.
Anasema joka wanashindana. Kulikuwa na vita mbinguni wanashindana. Joka wanashindana na malaika zake.
Ndio.
Na Mikaeli anashindana na malaika zake.
Yes. Ndio.
Alafu ghafla joka akatupwa ulimwenguni.
Ndio.
Alafu alipotupwa ulimwenguni, yupo aliyesimama katika mbingu.
Ndio. Ndio.
Anasema ole ole ole, maana mbingu kumekuwa shwari. Tuna amani sisi mbinguni, tumeshinda.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini ole walioko duniani na bahari.
Ndio. Yes, yes.
Je, watashinda? Yaani napata shida kwa walioko duniani.
Yes. Ndio.
Wanaweza wakashinda hii vita?
Yes, yes.
Sasa Yesu anachokifunua kwa wanafunzi kwamba sitamani mung'ang'anie neema tu ya wokovu.
Ndio.
Sikilizeni, mwanze kuadapti neema nilionayo iliyofanya nimeushinda ulimwengu.
Ndio. Yes.
Muibebe nanyi neema ya ushindi.
Ndio, ndio.
Mtakapopita kwenye changamoto, kuna neema itawapa ushindi katikati ya matukano mengi.
Ndio. Yes.
Kuna neema itawapa ushindi katikati ya kusodolewa kwingi.
Ndio. Amen.
Kuna neema itakupa ushindi.
Ndio. Yes. Amen.
Mimi nimeushinda ulimwengu,
Amen. Ndio, ndio.
lakini duniani mnamo dhiki.
Yes.
Alafu anasema jipeni moyo.
Moyo.
Mimi naenda zangu babangu. Kwa nini?
Ndio.
Nimekwisha kushinda. Ila wewe utaenda wapi? Na wakati hujashinda, unaenda na matunda gani? Kwa sababu wanaoenda huku ni wale waliokwisha kushinda ili wakavishwe taji.
Ndio. Yes.
Ndio maana Yesu anasema alipokwisha kushinda akaenda kwa baba yake akavishwa taji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa sasa akawekwa mkono wa kuume akapewa mamlaka.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe kazi yako bado.
Ni kweli.
Ukishinda Mungu anakuvisha taji.
Ndio.
Lakini kitakachokusaidia, acha kung'ang'ania neema ya wokovu.
Yes. Ndio.
Neema ya wokovu imekuja bure.
Ndio.
Bure, hukumpa Mungu hata shilingi.
Yes, yes. Ndio, ndio.
Mungu alikuokoa bure.
Ndio.
Lakini ng'ang'ana kuitafuta neema itakayesababisha ushindi kwenye maisha yako.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana nijaribu kuzungumza kwamba kuna nguvu ambayo Mungu ameiruhusu, lakini nguvu imekuwa kama imejificha sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hii neema ili itokee,
Ndio.
anasema jitahidi sana kuongeza ka kiwango ka imani.
Yes.
Kuongeza kiwango cha imani.
Ndio, ndio.
Na huwezi kuongezeka kiwango cha imani wakati huna ufahamu wa kumuelewa Mungu.
Ndio. Yes, yes.
Huwezi kuongezeka kiwango cha imani wakati bado hujamjua Mungu ipasavyo.
Ni kweli. Ndio, ndio, ndio.
Ona ninachozungumza?
Amen.
Kwa sababu Mungu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndio.
Na ukishamjua sana Mungu, Mungu hakupatii pesa.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu hakupatii magari.
Yes.
Ukishamjua Mungu, anasema Mungu anakupa amani.
Ndio. Yes.
Na ile amani kisha kuja ndani mwako, ndipo anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza, kule anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yote yatakapokujilia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbe kuna mema hayaji kwa sababu huna amani.
Yes. Ni kweli.
Kuna mambo hayawezi kufanyika kwa sababu hakuna amani ndani mwako.
Ndio. Ni kweli.
Maana Biblia inasema, katika Isaya anasema hakuna amani kwa wabaya.
Ndio. Ni kweli.
Hakuna amani kwa wabaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nirudie kitabu nilisoma Jumapili. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5 mlango wa 15. Mlango wa 15. Anasema tulipoipata ile imani, ile imani imetusaidia kuifikiria neema. Kumbe kuna neema isingetokea kama hatuna imani thabiti.
Warumi sura ya 5 na mstari wa pili
15.
Na mstari wa 15.
Mlango mstari wa 18, 18 kwa mlazi.
Warumi sura 5 na mstari wa 18. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu,
Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu,
kadhalika kwa tendo moja la haki
kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Kwa maana kwa kuasi, kwa kukosea kwake mtu mmoja,
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye makosa.
kadhalika kwa kutii kwake mmoja
Kadhalika kwa mtu mmoja aliyeamua kunyenyekea,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana.
Lakini ilibidi iinuliwe sheria itakayotusababishia kujua kosa ni lipi na zuri ni lipi.
Na dhambi ilipozidi,
Lakini hii sheria ilipoinuka ilikuja kufunua makosa. Huyo apewe adhabu ya aina gani?
ndiyo,
Huyo apewe haki ya aina gani?
ndiyo,
Ndio maana anasema hii sheria ilipofunuliwa, ilifunuliwa ili makosa yawe makubwa.
ndiyo, ndiyo,
Alafu anasema na kosa lilipokuwa kubwa,
neema ilikuwa nyingi sana zaidi,
neema ilikuwa nyingi sana. Manake dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi.
ndiyo, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti,
Ili kwamba kama vile dhambi ilipotokea ikasababisha mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale ituingize kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sura ya 6 ndipo anasema, je, kama ni hivyo, ina maana tufanye dhambi sana ili neema ya Mungu izidi?
Ndiyo. Warumi sura 6.
Akasema hapana.
Yes.
Sura ya 6.
Warumi sura 6 na mstari wa kwanza. Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tuliokwisha kuikimbia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutarudije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Sikiliza. Kuna watu niliwahi kusema katika vitu ambavyo wengi sana wakati nafundisha agano, nikasema katika agano tuliovunja watu wengi sana ni agano lile tunaponyanyua mikono na kuongozwa sala ya toba.
Ndiyo. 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 Yes.
Una wengi mmenyanyua mikono na mkaongozwa sala ya toba.
Ndiyo.
Umeapa kabisa, umeweka agano na Mungu, ukasimamisha kiapo, ukasema mimi nitamtumikia Mungu kwa akili zangu zote, nitamtumikia Mungu kwa nguvu zangu zote, nitamtumikia Mungu kwa mali zangu zote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, ukijitathmini au ukijiangalia, ndivyo unavyofanya?
Ndiyo. Ndiyo.
Watu walipoingia kwenye kuapishwa, wakaapa, wakaongozwa sala ya toba, lakini ukiangalia walichokiapa, walichokisaini, sicho wanachotembea nacho.
Ndiyo. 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 Yes, yes.
Lakini hawa hao wanasema nimeokoka, ninahitaji neema ya Mungu iweze nipushi nifike viwango vingine.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Sikiliza, kameokoka siku ya kwanza, kakaongozwa na sala ya toba, kakaendelea siku ya pili, kakaenda mwezi mmoja, kakaenda mwezi wa pili, kanaimba mapambio mazuri, kameenda miezi mitatu, kanaimba mapambio mazuri, kamemaliza mwaka, kanapewa uongozi kanisani, utaitwa mwenyekiti wa kwaya, wewe kameongezeka cheo, utaitwa wewe mwinjilisti, kameenda kidogo, kasema wewe ni mchungaji.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sikiliza, Mungu akasema ngoja nitikise kiberiti.
Yes, yes, yes.
Ni kweli kameokoka.
Ndiyo, ndiyo.
Alipopima darubini yake, Alipotazama kwa Andia, akasema nikimpima kwenye masuala ya utumishi, namna ya kupambana na wachawi, kwenye kiwango chake namuonea.
Ndiyo. Ndio. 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 Yes.
Nikimpima kwenye masuala ya njaa, kwenye masuala ya njaa namuonea.
Ndio. Ndio.
Kwa maana sio mlaji sana.
Yes.
Nimpime wapi?
Ndio.
Anasema oh, nimegundua.
Ndio.
Andia ni mloo wa pesa.
Kweli.
Ngoja nimtengenezee bauza fulani lilete noti.
Yes, yes, yes.
Ndipo nakuta dobolela zinaanza. Afika mahali anasema yeah. Ama swala ya wokovu si Yesu, tutakutana baadaye, sisubiri kwa.
Baadaye.
Yaani hii shekeli ni iache kirahisi rahisi wewe Wewe Yesu na utani wewe.
Ni kweli.
Sijawahi kuvaa hata yani hata ile choma kumoyo ile natembeaga na ndala zangu miaka nenda rudi.
Ndio, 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 ndio.
Leo kuna mtu amejipendekeza kajileta mwenyewe.
mwenyewe,
Kwa nini asichunwe?
Anachunwa we.
Kwa anaanza kudoboa pesa za kuchuna.
Ndio, ndio.
Kumbe yeye ndiye anayechunika.
Ni kweli.
Lakini aliweka agano.
Ndio.
Sitarudi tena kwenye dhambi.
Yes.
Naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea Kanani, sitarudi tena Misri. Ni kweli? Asa mwambie wachawi nimeokoka.
Ndio.
Subiri wakufuate.
Hapo sasa.
Alafu anayewatambishia wachawi ameokoka, akwambia sirudi tena kwenu. Kesho amepewa dobelela, anaenda mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe.
Sasa Mtume Paulo anajaribu kusema neno moja.
Ndio.
Na waraka anaoandika Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi, aliandika kitabu hiki akiwa gerezani.
Ndio. Yes.
Anawaandikia Warumi akiwa gerezani.
Ndio, ndio.
Ni kweli kuhubiri sipo hapo.
Ndio.
Lakini acha niwaletee barua nikiwa gerezani. Je, kama kweli ninyi mmeokoka, je, inawapasa murudi kwenye dhambi ili neema ya Mungu izidi?
Yes, yes. Ndio. Yes.
Akasema hapana.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, kwamba neema ya Mungu huwa inaongezeka wakati mtu yuko kwenye madhaifu mengi.
Ndio. Ndio. Yes. Yes, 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 yes. Amen. Amen.
Mwambie jirani akili kichwani.
Jirani akili kichwani.
Ukiwa dhaifu zaidi,
Ndio.
ndivyo neema ya Mungu inavyozidi.
Yes, yes.
Sasa akili kichwani.
Ndio.
Utakubali urudi kwenye udhaifu, kwenye dhambi, ili neema ya Mungu izidi?
Hapana.
Au utagangamaa?
Ndio.
Ili haki ya Mungu itokee.
Yes.
Neema ya Kristo ifro kwa ajili ya imani ulio nayo.
Ndio. Yes. Amen.
Mwandishi anasema, je, kama kweli dhambi inapokuwa nyingi
Ndio. Ndio.
ndivyo neema ya Mungu inavyozidi zaidi.
Yes.
Tuishi katika dhambi?
Ndio.
Lakini ninalo swali.
Yes.
Kama ni hivyo, sisi tuliookoka tukaifia dhambi, maana yake tulijikana, tukaweka agano, tukala na kiapo, hatutaki kumtenda Mungu dhambi.
Ndio. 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 Yes.
Tunarudije tena kwenye dhambi?
Yes, yes.
Kwenye dhambi.
Yes.
Tuishi kwenye dhambi neema ya Mungu ije?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Hapana.
Yes.
Alafu anaongeza kusema. Anaongeza kusema. Maliza hapo.
Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Kama tulisema sisi tumeokoka, tukaweka kiapo, tukabatizwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema basi tulizikwa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja naye.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu.
Kusudi kama Kristo alivyoshinda mauti,
Ndiyo.
na sisi tuwe sehemu ya washindi tulioshinda mauti, tulioshinda uzinzi, tulioshinda tamaa za fedha, tulioshinda vitu vya aibu.
Yes. Amen. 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 Kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
tuenende katika upya wa uzima.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Maana kama tulivyounganishwa katika mfano wa mauti yake, kadhalika
mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
tunaunganishwa pia katika hali ya ushindi alionao.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
Tukijua neno hilo ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja Sikiliza, kumbe kuna wakati unapita kwenye maumivu makali.
naye. Ndiyo.
Wakati unapita kwenye maumivu makali, mwili wa nje unachakaa, lakini mwili wa ndani unaimarishwa.
Ndiyo. Yes. Amen.
Mwili wa nje unaharibiwa, lakini roho yako inapokea nguvu.
Ndiyo. Amen. Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Na mwili wa nje unapopata maumivu, kuna aina ya dhambi ya kidunia inayotakiwa ife.
Ndiyo. Yes. Kwa kuwa yeye aliyekufa,
Maana yeye aliyekufa
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Tunaamini ya kwamba tunaishi pamoja naye.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Hafi tena, wala mauti haimtawali Maana yake Kristo aliporuhusu wokovu, akasimama akaingia kwenye mateso yote.
Tena. Ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Neema ya uvumilivu wa mateso yote ilikuja bure, ukaingia hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ulipovumilia,
Ndiyo.
ukashinda.
Yes.
Anasema sasa amebeba nguvu ya kuishi maisha ya ushindi.
Ndiyo. Amen.
Sikiliza, anasema hakuna magonjwa tena.
Amen.
Kwa nini hakuna udhaifu tena? Kwa sababu nilishashinda mauti.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo siishi tena katika udhaifu.
Yes. Yes.
Unanielewa?
Amen.
Kwa nini? Kuna neema amepewa ya inayompatia afya.
Ndiyo. Yes.
Kuna neema amepewa inayompatia uzima.
Yes. Amen.
Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Bwana, narudia tena kitabu kile kile cha sura ya 5 mlango wa kwanza na wa pili. Warumi.
Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Tukisha kuhesabiwa haki katika imani,
na muwe na amani kwa Mungu
anasema basi sasa uwe na amani kwa Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
kuifikia neema hii.
Kuifikia neema, yani kwa njia ya imani tumepewa neema. Kwa sababu ya imani tulio nayo. Imani imetusaidia kuifikia neema. Ya nini hiyo?
Neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Neema hiyo ambayo imetufanya tusimame imara. Hata katikati ya zoruba hatuanguki.
Ndiyo.
Katikati ya mateso hatuumizwi.
Ndiyo.
Na kufurahi katika tumaini.
Na kufurahi katika utajiri
la utukufu wa Mungu.
Wa utukufu wake.
Wala si hivyo tu.
Si hivyo tu.
Ila na mfurahi katika dhiki pia.
Na mfurahi katika dhiki pia.
Mkijua ya kuwa.
Anasema neema hiyo inakusababisha uwe umelala na njaa, unayo furaha. Umevaa vizuri, umevaa vibaya, uko vile vile, unayo furaha.
Amen.
Kuna watu wamekutukana, kuna watu wamekupiga vibao, lakini uko sawa.
Amen.
Haoni kunungunika, kwa sababu kuna neema ambayo inakusaidia hata katikati ya dhiki.
Ndio.
Kuwa stable.
Amen. Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Anasema na hujaletewa mateso kwa ajili ya kukutesa.
Ndio.
Naomba nisikilize vizuri.
Yes.
Yaani kuna mateso unapitia mwanangu.
Ndio.
Kuna dhiki unapitia mwanangu.
Ndio.
Mungu hajairuhusu ili wewe uteseke.
Yes.
Ila Mungu ameruhusu hayo mateso pitie.
Ndio.
Kwa sababu kupitia hayo mateso yanakutengenezea uimara wa wewe kuingia kwenye utajiri wako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Rudia tena hili neno. Na saburi kazi yake.
Na saburi kazi yake ni uthabiti wa moyo.
Ni uthabiti wa moyo.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na tumaini alitayarishi.
Na tumaini haliji kukuaibisha.
Ndio, ndio. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa.
Maana ukiwa kwenye mateso namna hiyo ukavumilia na ukaketi hapo, neema ikakusaidia ukavuka.
Ndio.
Anasema ukapewa majaribu ya kila namna ukavuka.
Ndio.
Anasema hapo ndipo upendo wa Mungu unakamilika
katika mioyo yetu.
Katika mioyo yenu.
Na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Na Roho Mtakatifu tuliyopewa.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu.
Hapo tulipokuwa hatuna nguvu.
Wakati ulipotimia.
Wakati ulipokaribia.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye dhambi.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya rafiki yake.
Yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Kama wanavyofanya wengine, anakuambia, "Hey, ameniacha mimi.
Ndio.
Boyfriend wangu, najinyonga." Anasema wewe umethubutu ila haujafa kwa ajili yake.
Ndio, ndio.
Umenielewa eh?
Amen.
Kwa maana unaenda kujinyonga.
Ndio.
Jioni wanatangaza msiba.
Ni kweli.
Mwezi anatangaza kuoa asubuhi.
Yes, yes.
Kwa sababu hujafa kwa ajili yake.
Ndio.
Umekufa kwa kihelehele chako.
Ni kweli.
Wala hujamkomoa mtu.
Yes.
Mwingine anasema, hey, sili hata ugali. Kwa nini ugali haushuki? Fulani ameniacha. Una akili.
Ndio. Ni kweli.
Kwa nini unamlisha tumbo lake?
Hapo sasa.
Mwenzio anabugia, yuko kwenye baga. Anakula baga, anashushia koka, ana raha zake.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe huku umenuna, macho yamechongoka, utafikiri Hello?
Amen, amen.
Utafikiri kamjusi kamebanwa kwenye mlango. Mwenzio ana raha.
Ana raha zake.
Machozi mpaka kwenye visigino. Mwenzio ana raha.
Ana raha zake.
Mwambie jirani, jipe raha mwenyewe.
Jipe raha mwenyewe.
Kwa sababu hakuna atakayekufa kwa ajili ya mwingine.
Ndio, ndio, ndio.
Huo uongo.
Ni uongo.
Umekuwa kakelehele
kabisa.
Neema ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo majaribu yanapotokea, ni swala la mtu kujishepu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Ni swala la mtu kujiweka kwenye mkao utakao msaidia kushinda jaribu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen, amen, amen.
Na jaribu kama unavyojua, sema kama unavyojua.
Ndio. Kama unavyojua.
Huwezi kulishinda kwa malalamiko.
Yes. Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli baba.
Eh?
Ndio.
Kuna adui utawashinda kwa malalamiko?
Hapana.
Kwa manunguniko?
Hapana.
Kuna njaa utaishinda kwa malalamiko?
Hapana.
Manunguniko?
Hapana.
Kuna pesa utaingiza kwa malalamiko?
Hapana.
Manunguniko?
Hapana.
Kwa hiyo acha kulalamika.
Ndio, ndio.
Tengeneza mkao utakaowabadilisha mwelekeo maadui zako.
Yes. Ndiyo. Amen.
Yaani kuna aina ya mkao ukikaa unabadilisha mawimbi ya hao wanaokuzodoa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Lakini kuna aina ya mkao unawafanya maadui waelekeze mawimbi ya kukuzodoa zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa sababu umewapa mtaji wa kukusema zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Kukusema zaidi.
Ndiyo.
Kukusema zaidi. Ndio maana Mungu haji kwenye jaribu.
Yes.
Baba ninaomba angalia baba, ninapita hapa, ninapita hapa.
Ndiyo.
Hapana.
Yes.
Tengeneza mkao ambao unamshawishi Mungu, sio wa malalamiko.
Ndiyo. Yes.
Ambao unamshawishi Mungu aje aongeze neema ya kushinda katika jaribu.
Ndiyo. Yes. Amen.
Sikiliza.
Ndiyo.
Hata Yesu hakwenda kutolewa kwenye jaribu.
Ndiyo. Yes.
Aliongezewa neema.
Ndiyo, ndiyo.
Sikiliza, anasema wakati yuko kwenye maumivu makali, malaika wa Bwana walikuja wakamtumikia, wakamtia nguvu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. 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 Yes.
Waliongezea neema ya kushinda jaribu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mtu ananielewa lakini?
Amen.
Alipewa uwezo wa kulishinda jaribu.
Ndiyo. Yes.
Mungu asema sasa anakuja. Mwanangu hamna. Unajua wengine wanajaribu kutumia, nataka uelewe Biblia inavyozungumza. Huwa wanajaribu kutumia kaneno haka. Anasema Bwana amenichora katika vitanga vya mikono yake.
Ndiyo.
Alafu anasema utakaponiita nitasema niko hapa mwanangu.
Ndiyo.
Haji hivyo hivyo kirahisi unavyofikiri, niko hapa mwanangu.
Ni kweli.
Kuna jaribu aliyeliachilia kwako alijaja kukuua.
Ndiyo.
Limekuja kutengeneza akili yako.
Ni kweli.
Na usipopona akili hapo bado majaribu yatakuja tu.
Yes.
Mpaka akili yako ipone.
Ndiyo, ndiyo.
Hilo jaribu utalishinda.
Yes.
Akili kipona, jaribu utaliambia ondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Lenyewe linaanza kuondoka kwa sababu akili imepona.
Yes. Amen.
Lilikuja kwa ajili ya kukutengeneza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna mtu hajanielewa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mlango wa 3 mpaka wa 7.
Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 3.
Mwenye dhamana hii ya kuishinda dhambi ni wewe wala sio Mungu.
Ndiyo. Yes. Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Akaleta mazao ya ardhi Sadaka kwa Mungu.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Habili naye, kumbuka ni mtu na kaka yake.
Ndiyo.
Kaini amebeba kila alicho nacho. Si ndio tunavyofanya hata humu?
Ndiyo, ndiyo.
Kuna mtu mnaitaga vyote vinafanana?
Hapana.
Unaita sadaka inafanana?
Hapana.
Kwani ukileta mchele kanisani ni una dhambi?
Hapana.
Ukileta ndizi kanisani una dhambi?
Hapana.
Ukibeba fungu la mchicha kasema napeleka kanisani una dhambi?
Hapana.
Kumbe sadaka ni sadaka.
Ni sadaka.
Mwingine ameleta pesa, mwingine ameleta mchele, mwingine ameleta maboga, mwingine ameleta mchicha.
Ndiyo.
Sadaka ni sadaka.
Yes.
Wote wamekuja kulingana na kile alicho nacho. Asa na hawa ndivyo walivyofanya.
Ndiyo.
Kaini alikuwa mkulima.
Ndiyo.
Hawezi kubeba kondoo wakati hajafuga.
Yes.
Atabeba alicho nacho.
Ndiyo.
Na Habili hawezi kubeba maboga wakati hana.
Ndiyo.
Atabeba kwenye kondoo zake.
Yes.
Lakini je, hiyo ndio tatizo? Hapana. Zungumza. Anasemaje?
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake.
Bali Kaini
Maana yake akamkubali Habili na akaikubali na sadaka yake.
Bali Kaini hakumtakabali.
Lakini Kaini alimkataa Na hata sadaka yake aliikataa.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana.
Kaini alighadhibika sana.
Uso wake ukakunjamana.
Uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini.
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una hasira mwanangu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini umekunja mpaka ndita mwanangu?
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni.
Usipotenda vyema dhambi iko, Yaani dhambi ipogo tu, inasubiri mtu.
Ndiyo.
Ndio maana ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Katika vitu ambavyo havitakufa ni dhambi.
Ndiyo. Ni kweli.
Nimesemaje?
Katika vitu ambavyo havitakufa ni dhambi.
Yaani wewe utakufa, dhambi iko pale pale.
Ndiyo. Pale pale.
Watazaliwa wengine wataikuta,
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
watakufa wataiacha.
Ndiyo. Yes.
Ndio maana Mungu ili ubebe utakatifu, ukae uione mbingu, usimame kwenye nafasi yake, alikuleta pale inapoishi dhambi.
Ndiyo. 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 Yes, yes.
Na ndio maana akasema katikati ya dhambi, Mungu anachotegemea aone ukiishi maisha ya kumpendeza.
Ndiyo. Amen, amen.
Usishindwe na dhambi.
Ndiyo. Inakuotea mlangoni nayo inakutamani wewe.
Alafu dhambi ina tabia ya tamaa. Sema tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa.
Tamaa.
Ukiona kuna kajamaa kanang'ang'ana kukonyeza macho, ujue kuna kaloo kachafu kako ndani.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli.
Kuna dhambi imeinuka kutamani.
Yes, yes.
Ndio maana unakonyeza macho kama nyoka aliyemeza chura.
Ndiyo, ndiyo.
Uko hapo. Kuna kazambi kako ndani.
Ndiyo. Yes.
Na kazambi kakiingia ndani, kanaanza kukusulutisha cha kufanya.
Ndiyo. Yes, yes.
Kama ni mwili, unasikia mwili unahemuka. Unatamani kutengeneza tukio fulani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unatamani kufanya jambo fulani.
Yes, yes, yes.
Mwingine anasema utanikoma. Kupigana ngumi siwezi. Kukung'ata meno unanikimbia.
Ndiyo, ndiyo.
Kukufukuza siwezi.
Ndiyo.
Sasa nitasubiri umelala usingizi.
Yes.
Subiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna dhambi inamshurutisha ndani.
Yes.
Alafu namwambia sikiliza, ukitaka mkomoe huyu jamaa, chemsha maji ya baridi. Ukiona maji hayatatosha yataenda haraka haraka, yatapotea kwenye mchanga haraka haraka, chemsha uji ambao utanata kwenye mwili wake. Kwa hiyo mchemshie uji huyo. Akilala usingizi mmwagie usoni.
Yes.
Utakuwa umemkomesha. Alafu kisha tenda, jamaa kaungua.
Ndiyo.
Dhambi inasema hata mimi na wewe tulijitenga. Ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema kuna watu watatafuta mauti, mauti itawakimbia.
Yes, yes.
Kuna watu watatafuta dhambi, dhambi inawakimbia.
Yes.
So wewe hatuna urafiki na wewe, usituambukize mambo yako.
Ndiyo, Yes, yes, yes.
Na hapo dhambi kisha kukimbia, ndipo unakuta akili inarudi.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Hivi mimi nimefanya nini sasa? Na wakati akili imerudi na polisi walishakamata.
Yes.
Anasema jamani mnisamehe, sikutenda kwa kukusudia. Kuna kajitu kalikanda.
Ndiyo.
Kakakusukuma kufanya kitu ambacho kupaswa kukifanya.
Yes. Ndiyo.
Sasa Mungu anasema mimi siji kukushindia. Kaini, dhambi ipo. Yaani hiyo ipo muda wote. Lakini na hii dhambi ina tabia ya kukusimamia kwenye mlango. Mlango gani? Kwa nini alisema hii dhambi ilienda mlangoni? Hebu rudia kwanza hapo. Mimi nataka ni hapa nielewe. Kwa nini ilienda mlangoni? Kwa nini Mungu akusema dhambi ipo kwenye njia panda bwana? Dhambi ipo sokoni unakoenda kuuza. Dhambi ipo kwenye kwa nini mlangoni?
Mstari wa 6.
Ehe.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Ndio. Kwa nini umekasirika?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Kama ukifanya vizuri, Hautapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipofanya vizuri, dhambi ipo inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe, Walakini yapasa uishinde.
nayo inakutamani wewe. Ehe. Yapasa Ndio maana shetani, sema tena shetani, Sema tena shetani, Hata kaaje wakati umeshiba.
uishinde. Ndio. Shetani. Shetani. Ndio, ndio.
Dhambi inayofanyaga kazi wakati umeshiba ni dhambi ya uzinzi.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni dhambi inayoinua viungo vyako viingie kufanya ujinga.
Ndio, ndio. Ndio.
Umenielewa eh?
Amen.
Shetani haje ukiwa unacho.
Ndio. Yes.
Basi unaongea kitu nini? Kamuulize Yesu.
Yes.
Kama Yesu alifuatwa na shetani alivyoenda mlimani kuomba, alivyoenda kule jangwani, kapelekwa na Roho Mtakatifu. Kapelekwa na Mungu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hakwenda na shetani.
Yes.
Alijiendea mwenyewe na baba yake mwenyewe.
Ndio, ndio.
Wakaachana na baba yake huko. Na shetani akamwacha Yesu.
Ndio.
Akae siku 30.
Ndio.
Ya 31.
Ndio.
Wala hana hata mpango naye.
Yes.
Wakati pale fikra inakuja.
Ndio.
Maisha magumu sana. Hivi jamani, hivi ama mapito ni mimi tu kweli? Jamani, hapa mapito ni mimi tu kweli? Kweli Mungu ana ubaguzi. Mbona wengine wanafanikiwa lakini mimi sifanikiwi? Hapo unapoanza maneno hayo.
Ndio.
Kazi ya shetani, kitu cha kwanza huwa anakuja kupa tawile.
Yes.
Anasema rafiki yangu, wala usihuzunike sana.
Yes.
Mimi ninachojua wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio, ndio.
Una uwezo mkubwa.
Yes.
Hata jiwe hili unaweza geuza likawa mkate.
Ndio, ndio.
Usilalamike na njaa. Ili jiwe ukigeuza kuwa mkate, mbona njaa inapotea dakika hiyo hiyo?
Yes.
Hata hapa kwa unaweza tabiri kijito cha maji kikatokea na kiu yako ikakatika kabisa.
Yes.
Alafu unakuta eti eti ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kwani hujawahi fuatwa na watu? Anakwambia mimi nakusaidia tu.
Ndio, ndio.
Chukua haka. Wewe chukua haka. Mimi najua hujala wewe.
Yes.
Haka. Mimi najua hata maji hujanywa wewe leo hii.
Ndio.
Haka. Sema mimi najua na aibu hiyo hapo. Afu anaondoka.
Yes.
Lakini na huyu naye hii si hela hii. Mimi naokota sasa amenitupia mwenyewe. Unaenda unabugia mihogo. Siku mbili tatu tena nakuja sasa. Vipi maji ulikunywa?
Sikunywa.
Sasa na wewe mbona unanifuatilia fuatilia sasa? Hapa tena mimi sina hata shida na wewe. Mimi nimeamua tu kwa upendo tu.
Ndio, ndio.
Chukua hii. Kanunue maji unywe.
Yes.
Kanunue maji unywe.
Ndio.
Kumbe kadri unavyozidi kunywa maji ndivyo unazidi kujikabako.
Ni kweli, ni kweli.
Unakuja kidogo kama huyo kanavutika kidogo. Aka kingine kako kosa. Sio naye kaka na huruma. Lakini aachane na mimi kwanza, ananifuatilia tu mimi kwani anafikiri mimi nataka vihela vyake. Wakati umeshakula. Afu tena kesho anakuja vipi sasa? Hamna kaka, kweli mimi nimeshiba. Sasa hamna, hujashiba, kuchukua na hiki. Sasa kweli ni upendo sasa, ni upendo tu.
Ni kweli wa Kristo.
Mimi ni mke wa mtu sasa na mimi najua ni upendo tu.
Ndio, ndio.
Umeelewa eh?
Amen.
Umekula ukafuta mdomo. Kesho nakwambia vipi? Unaendeleaje sasa? Safi bwana. Na kamdomo kamechangamka kidogo. Unaendeleaje sasa? Naendelea vizuri. Unaenda wapi sasa? Nafika mahali fulani sasa. Vipi nauli? Nikupe nauli sasa. Ningeshukuru sana. Kwa hiyo alikuwa anasema haku. Alafu anasema ningeshukuru sana sasa. Kweli bwana, unajua wewe ni rafiki yangu sana.
Yes.
Sasa rafiki, hebu tubadilishane ya mawasiliano basi.
Ndio.
Kuna siku moja nitakuwa na tatizo na pengine nikakuomba msaada. Namba tu sio tatizo. Ujue kibudu. Hello?
Amen, amen.
Kishajifia.
Tayari.
Kinasubiriwa kuokotwa. Kwa nini? Kamoyo kameenda.
Yes, yes.
Ndio maana kuna watu unakutaga, kuna watu hamuwapendi. Lakini mnakuta mnaenda tunavutwa. Ulikula vya kwao.
Ni kweli.
Alitumia neema alionayo. Unakuta unaenda unabluza tu miguu unaenda. Huku kwanza ulikuwa unatimua mpaka vumbi unakupa kwenda. Lakini kesho utakuta unanyanyua na unatembea vishazoea.
Tayari hapo.
Kwa hiyo anakuja wakati una matatizo.
Ndio, ndio.
Anatokea wakati una dhiki.
Yes.
Hapo ndipo wengi mlipopigiwa mweleka.
Ndio, ndio.
Hapo ndipo wengi mlipopigwa kekundu.
Yes.
Kwa sababu akija umeshiba, una malingo.
Ni kweli.
Sihitaji pesa yako.
Yes.
Na anatakataa pesa jala siku 7. Lakini ni siku moja tu. Wewe nipatie. Alafu unakuta unakula kila kitu kinaharibika.
Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Kwa sababu shetani ana mambo makuu matatu.
Ndio.
Anasema mwivi haji ili yeye anapokuja anakuja kwa ajili ya mambo matatu. Haji kuchekesha.
Ndio. Yes.
Haji kuchekesha.
Ndio.
Haji kukufurahisha.
Ndio.
Hata kama utakula tonge lake kwa kufurahi na yeye anacheka, kicheko chake kitakuwa kisu kwako.
Ndio, ndio.
Kwa maana mwivi anasema anakuja ili aharibu, achinje, afanyeje?
Ndio. Ndio. Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Sura ya 10. Nisomee vizuri.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Mwivi haji.
Mwivi haji ila anakuja kwa mambo matatu.
ila aibe, Ndio.
Jambo la kwanza anakuja kuiba
na kuchinja.
Jambo la pili anakuja kuchinja Jambo la tatu anakuja kuharibu, kuua.
na kuharibu. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Yaani kuna jamaa hana shida na kukuua.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Yaani hana shida na kukuua.
Ndio.
Ila ana shida na kanyota kako.
Yes.
Yaani yeye anapokuja anataka aibe tu kanyota tu.
ndio,
Akisha kuibia yeye anaenda na kuacha kopo, unaendelea na safari yako.
ndio, Yes.
Yeye anaendelea na mambo yake.
Ndio, ndio.
Lakini jambo la pili ana tabia ya kuharibu.
Yes.
Anakuchanganya. Yaani unabaki hapo umedua, umepigwa bomboazi la moyo.
Ndio, ndio.
Huoni cha kufanya.
Yes.
Kila siku wewe ni kilio na malalamiko. Hautakagi utafakari uzuri wa Bwana, wala hautakagi kujitathmini.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi kama binti nina nguvu.
Ndio.
Mimi bado nina nguvu.
Ndio.
Hizi nguvu nitazitumiaje kupata pesa?
Ndio, ndio.
Anakupa uwezo wa kufikiri ujinga. Kukuharibu tu.
Yes.
Mwisho anakuja kukuua.
Ndio.
Kwanza anakuja kuharibu na kuchinja. Soma vizuri hilo neno.
Mwivi aji ila aibe, na kuchinja, na kuharibu.
ili aibe na kuchinja Na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Lakini mimi Yesu nimetokea ili watu wangu wawe na uzima, Kisha wawe nao tele.
Ndiyo. Kisha wawe nao tele.
Yaani siwapi uzima wa muda, na wapa uzima wa milele, wawe nao tele.
Ndiyo. Ndio.
Wawe nao tele.
Amen.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Kaini, hii dhambi mimi sikupiganii.
Ndio. Ndio.
Ninakwambia dhambi imesimamia malangoni mwako.
Yes.
Kwenye lango gani? Yawezekana ni lango la elimu, yawezekana ni lango la baraka yako, yawezekana ni lango la afya yako, yawezekana ni lango la uchumi wako.
Ndio.
Haufanikiwi, shetani kasimamia lango lako.
Yes.
Alafu anasema yapasa umshinde.
Ndio.
Hakikisha huyo jamaa hazuii mafanikio yako mlangoni.
Ndio.
Maana kama atasimama kwenye malango yako, kuna vitu havitaingia kwako.
Ndio. Yes.
Ndio maana dhambi ina tabia ya kusimama malangoni.
Ndio, ndio.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sema jamani, nimeshinda na njaa. Sijawahi kula, sijafanya nini, dhambi nasimama kwenye nini?
Mlango.
Kwenye mlango. Alafu anakuambia ili upite hapa Lazima ufanye 1 2 3.
Yes.
Utapita hapo, utaingia, ukiingia huko utakula, utashiba.
Ndio.
Eti yes. Haisimami polini.
Ndio.
Inakimbilia malangoni.
Yes.
Maana hakuna mtu aingia ndani pasipo kupitia mlango.
Ndio.
Kwa hiyo utasubiriwa kwenye mlango, utaingia tu.
Yes.
Kuku wako mwenyewe, maana ati ya nini? Acha azulule kwenye mihogo huko, jioni ataingia tu.
Ndiyo. Yes.
Na shetani anakusubiria zulula. Utajichanganya tu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kuna neema
Ndio.
ambayo inahitaji ije kwa mtu.
Ndio.
Kwa sababu amemruhusu Kristo akae kwenye malango yake.
Amen.
Amemruhusu Kristo akae ndani yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ngoja nikusaidie. Kwa sababu dhambi imesimama malangoni.
Ndio.
Amen.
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 Inaweza inakuzuia kuingia mahali.
Ndio.
Au inazuia kutoka.
Ndio.
Usije ukaenda ukafanikiwa.
Ndio.
Na ndio maana hata Mungu anapotaka kuwatoa Israeli, hakuhangaika na Waisraeli walioko ndani.
Ndio. Ndio.
Alibeba damu akaipaka kwa pale iliposimama dhambi malangoni.
Yes, yes, yes.
Muipake kwenye mimo ya milango.
Ndio, ndio.
Dhambi iondoke malangoni.
Yes.
Dhambi ikiondoka malangoni.
Ndio.
Maana inawezekana hii dhambi ilikuwa ni makufuli ya shaba.
Ndio. Ndio.
Imefungia mafanikio ya watu.
Ndio.
Ilikuwa ni mageti ya chuma.
Ndio.
Ilifungia hatima za watu.
Ndio.
Asa, oh, iruhusu damu kwenye malango hayo.
Yes.
Iliposimamisha damu kwenye malango.
Ndio.
Israeli wakatoka.
Amen.
Israeli wakatoka.
Ndio.
Lakini kama isingekuwepo ile damu, kumbe Israeli wasingetoka.
Ndio. Yes.
Israeli wasingefanyaje?
Wasingetoka.
Sikiliza. Kuna watu, kuna dhambi imesimama mlangoni mwenu.
Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu anatamani kukutembelea.
Ndio.
Lakini Mungu hataki aje kwa sababu dhambi inamzuia asije kwako.
Yes. Ndio.
Oh, hujanielewa, hujanielewa.
Yes.
Hujanielewa, hujanielewa. Nimesema Israeli ili watoke, ilibidi Mungu aachilie damu ya mwana kondoo kwenye mimo ya milango yao.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Ndipo wakatoka.
Yes.
Mungu anataka mtembelee Ibrahimu.
Ndio.
Ilibidi asubiri Ibrahimu akae mlangoni. Dhambi imetoka mlangoni.
Ndio, ndio. Yes.
Ibrahimu amekaa mlangoni.
Ndio.
Ndipo Mungu anakuja kwa Ibrahimu.
Amen.
Mungu alipotaka muone Lutu, alisubiri Lutu akae mlangoni.
Ndio. Yes.
Ndipo Mungu anamujia. Oh, hujanielewa.
Amen. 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 Yes.
Kuna dhambi.
Ndio.
Ni kweli una sura nzuri.
Ndio.
Ni kweli una akili nzuri.
Ndio.
Ni kweli una nguvu kubwa.
Ndio.
Juzi wakati naongea na wanangu nilisema neno moja. Kuna mwaka fulani nilikuwa nasoma kitabu fulani cha mtu mmoja anaitwa Ibrahim au Abraham. Anaitwa Ibrahim Anglin. Kitafute hicho kitabu mpaka kwenye maabara utakielewa.
Yes.
Kinaeleza siri nyingi kwa habari ya ufumbuzi wa Afrika. Huyu alikuwa anajifanyia research, Ibrahim Anglin. Unanielewa eh?
Amen.
Ibrahim Anglin alifanya research akaelewa neno moja kwamba hakuna watu, sema hakuna watu, wenye nguvu, wenye nguvu, wenye akili, wenye nguvu, wenye akili na bidii kama Waafrika.
Ndio. Hakuna watu wenye nguvu, wenye nguvu, wenye akili, wenye nguvu, wenye akili na bidii Kama Waafrika.
Anasema nilikuta kuna watu wana nguvu, alafu wana akili, alafu wana bidii kama Waafrika.
Ndio. Ndio. Yes.
Sijaona. Anasema wakati nafanya research ndipo nikagundua Kumbe ndiyo sababu mataifa ya Ulaya yalikuwa yanakwenda Afrika na kuwabeba Waafrika kuwa mateka na kuwapeleka kwao.
Ndio. Ndiyo. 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 Yes, yes.
Sio kwamba waliwapeleka tu kwao, walikuwa wanatafuta nguvu, wanatafuta akili, wanatafuta bidii,
Yes. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na nguvu kama Mwafrika, kama mwenye bidii kama Mwafrika, mwenye akili kama Mwafrika.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Niulize, unasema kitu gani? Biblia iko hivi.
Ndiyo.
Mungu alipotaka kuwekeza nguvu za kuinua Israeli, hakuwekeza kwa makabila ya Ulaya, hakuwekeza kwa wala kwenye makabila ya bara hizo za Asia, wapi huko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alitafuta Afrika. Sema alitafuta Afrika.
Alitafuta Afrika.
Na ndiyo sababu na Yesu alilelewa wapi?
Afrika.
Yesu alilelewa wapi?
Afrika.
Manabii wote walilelewa wapi?
Afrika.
Manabii wote walilelewa wapi?
Afrika.
Watazaliwa Ulaya ili wale na kushiba, inabidi waje Afrika.
Ndiyo. Yes.
Unaniacha zungumza lakini?
Amen.
Unaniacha zungumza lakini?
Amen.
Yesu amelelewa Misri.
Ndiyo.
Musa amelelewa Misri.
Ndiyo.
Kina Ibrahim wamekimbilia Misri.
Ndiyo.
Kina Yakobo amelelewa Misri.
Ndiyo.
Wote manabii wote wanaanzia Afrika.
Ndiyo. Yes.
Afrika kuna nini?
Yes.
Alafu Afrika, sema Afrika.
Afrika.
Mungu akaweka kitovu
Ndiyo.
cha mfalme ambaye ataitwa mfalme mkuu wa wafalme wote duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Naye akaitwa Nebukadnezar.
Yes.
Oh my God. Asema Mungu amekupa ufalme, nawe utakuwa ndio mfalme mkuu juu ya falme zote duniani.
Ndiyo. Yes.
Afrika. Lakini leo hii cha ajabu, Afrika ndio masikini.
Ndiyo.
Afrika ndio. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Ngoja nifafanue cha alichokuwa anasema Ibrahim Angolen.
Yes.
Hakuna mtu mwenye nguvu, mwenye akili pana,
Ndiyo. Ndiyo.
mwenye nguvu, mwenye akili pana na mwenye bidii kama mkulima.
Ndiyo. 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 Yes.
Lakini ndiye anayeongoza kwa maskini. Hakuna mtu hajanielewa bado. Hello.
Amen.
Mkulima, nenda, wangapi walishakaa vijijini? Umekaa vijijini? Nenda kwa vijiji huko. Kama utaona wakulima wanajibanika kama mijusi, kama mnavyojibanika nyinyi Dar es Salaam. Kama utaona mkulima anakaa bila kazi. Yaani kidogo utakuta ameokota hiki yuko kule, kidogo ameokota hiki yuko kule. Sikiliza. Kwa mfano kama sasa hivi kama kanda za kusini unakuta wengi wamemaliza kufanyeje? Wametoka kwenye kilimo, wameenda kwenye, wametoka kwenye, wameanza toka walivyoanza mwezi wa 11. Niseme mwezi wa 8, sema mwezi wa 8. Kwa mfano hivi sasa hivi wamemaliza wengine kuvuna, wengine bado wanavuna.
Mwezi wa 8.
Hao ambao bado wanavuna mwezi wa 9 inabidi waanze kuingia tena mashambani kufanya nini? Kuanza kubelega mashamba. Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Wanabelega mashamba, hawapumziki. Wanaenda mwezi wa 12 inabidi waanze kulima. Wanalima, wa kwanza wanaanza kupanda, mwezi wa pili wanaanza kupalilia, watapalilia. Kama unanielewa ninachozungumza?
Amen, amen.
Mpaka wanakutana tena na kipindi cha nini? Cha mavuno.
Chakuvuna.
Huko analima, analeta hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Ndio maana huyu hawezi kukaa kijijini alafu anasema muda wote unakuta wengine wamepiga suti. Ili utakutana na watu wako mpu. Wewe bwana, wewe muda wote huko kwenye unaogelea kwenye mabuti sasa kiti. Mbona matope kila kona? Achana na mimi, sina shinda shamba.
Wewe mwenzangu unashinda kwenye sakafu. Ndio maana unahitaji mabuti. Lakini watu hawa wenye bidii, wenye nguvu, ndio maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliposoma kwa kitabu haka kaliniumiza moyo kidogo. Ina maana kama ni hivi, najikwamuaje? Ngaza, huyu ni fikira zake. Sema fikira zake.
Fikra zake.
Rudia tena, fikira zake.
Fikra zake.
Nilipokuja kwenye Biblia naona mwandishi wa kitabu cha Mhubiri Suleimani ananiandikia neno moja. Anasema kisha nikarudi nikaona chini ya jua si wenye mbio washindao katika michezo, wala si wenye ufahamu wapatao chakula, wala sio wenye bidii washindao vitani. Sasa huyu mbona ananikatisha tena moyo? Yaani ikiwa na bidii, kuna vitu hata niwe na bidii, kuna vitu sivipati.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Niwe na akili sana, kuna vitu sivipati.
Yes.
Niwe na nguvu sana, kuna vitu sivipati.
Ndiyo.
Sasa mbona wananichanganya?
Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11.
Soma.
Nikarudi na kuona chini ya jua,
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo,
ya kwamba si wenye mbio washindao, wala si walio hodari
wala sio walio na bidii washindao vitani,
washindao vitani, wala si wenye hekima
wala sio wenye hekima, wenye ufahamu wapatao chakula,
wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi
si watu wenye akili sana wapatao mali, wala si wenye ustadi wajuzi
wapatao upendeleo,
watakaopata upendeleo, lakini wakati na bahati.
lakini wakati na bahati huwapata wote.
Yaani usome mpaka mpaka waseme vibao vya shule, bwana sasa hakuna darasa.
Ndiyo.
Sawa, we soma.
Ni kweli.
Mwingine ametoka kwenye tumbo la mama yake hajaenda huko kutafuta vibao vya shule. Ameamka hapo, ameendelea yeye kulima tu. We lima.
Ndiyo.
Mwingine yuko tu hapo anasema yule aliyesoma na asiyesoma wako sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Na pengine yule asiyesoma akafanikiwa kuliko aliyesema amesoma.
Ndiyo. Yes. Yes.
Jamani, ipo haipo?
Ipo.
Sasa usema Abraham Anglin. Muulize jirani yako, unasomaga vitabu wewe?
Unasomaga vitabu wewe?
Maana hata Biblia hutaki kusoma. Wangapi wanasomaga hata gazeti tu? Mara ya mwisho kusoma gazeti kwa mwaka gani?
Tunasomaga baba magazeti.
Wapi unasomeaga wapi? Tuangoma hii. Tena katika watu ambao hivi Tuangoma wanauzaga na magazeti kweli?
Yapo.
Hakuna wasomi.
Siku hizi simu zimesharibia baba.
Mnaizurura mmeona kuna vijio vya magazeti Tuangoma?
Siku hizi hamna, siku sababu ya nani baba?
Kwa sababu?
Utandawazi. Sasa hivi wanasoma watu kwenye simu tu. Siku hizi wamepunguza kununua.
Kwa hiyo wale walioko posta hawajui utandawazi.
Ndio nasema yani walio wengi. Wenzi hizo tulikuwa tunanunua vingi vijiweni.
Wewe acha hizo bwana wewe.
Kweli baba. Sasa hivi wanasoma kwenye simu.
Hey. Hello.
Me.
Kama kuna vitu tunafundisha kila siku utasema umevijulia wapi wewe hutaki hata kusoma. Umeelewa eh?
Me.
Unajua tumetofautiana.
Ndio.
Ndio maana kuna wengine mna bidii ya kula. Bidii ya kutafuta haipo.
Haipo.
Na kuna wengine wana bidii ya kutafuta, bidii ya kula hawana.
Ndio. Kweli.
Hivi wapo?
Wapo.
Hivi wapo?
Wapo.
Na wale wenye bidii ya kutafuta wakiwa hawana bidii ya kula ndio wanaotajirika.
Ndio. Ndio. Yes.
Niulize kwa nini? Kakae chini. Piga mahesabu hela uliyoikula tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Piga hesabu uliyoweka ndani akiba tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 umeweka shilingi ngapi? Alafu kaangalie tumbo lako limezika vingapi. Ndipo Mungu anarudi. Mwandishi wa kitabu cha huyo Suleiman anasema nikarudi. Nikarudi. No. Anazungumza kwenye kitabu cha Mithali. Anasema kuna vitu vitatu ninavyovichukia. Anasema visivyosema basi. Naam, viko vinne visivyosema basi. Yani havishibi. Havishibi. Yani hata uvipatie huwa havirizikagi. Pesa unayezika kwenye tumbo lako
Ndio.
tangu mwezi wa kwanza, pengine pesa unayezika kwenye tumbo lako ndani ya miaka 6, 7, miaka 3, wenzio wamejenga magorofa. We gorofa umelijengea tumboni. Gorofa limejengwa tumboni. Wewe msaidie.
Ndio.
Kweli mimi sikusemi.
Ndio.
Jamani. Ndio maana nilifika mahali nikasema jamani, hata kula tule kwa kipimo.
Ndio.
Hata kula tule kwa kipimo. Weka piga hesabu kwa mwaka mnakula shilingi ngapi?
Yes.
Ngoja nikusaidie. Utagundua pesa uliyonunua nguo
Ndio.
na pesa uliyozika tumboni.
Ndio.
Pesa uliyonunua vitu na pesa uliyonunua tumboni, tumbo lina overtake.
Yes.
Siku moja niliulizwa swali na mwalimu wangu. Akaniambia, oh, kwa haraka haraka kwa mwaka unakula kiasi gani cha chakula? Nimuuliza, pagumu hapo. Akaniambia, okay, nitakusaidia. Tembo kwa mwaka anakula tani 5 mpaka 7. Wewe kwa mwaka unakula kiasi gani cha chakula? Nikamwambia kikweli mimi sijaipiga hesabu. Sasa wewe ndio zuzu namba 1 duniani. Mwenye akili huwa anapiga hesabu anakula kiasi gani kwa mwaka, ndipo atakalkulate, atajua kwa mwezi anakula kiasi gani. Asiye na akili huwa hanaga muda huo, ila ana bidii, ana nguvu, ana akili. Sasa akili ya nini hii? Ya kula, ya kukalkulate vitu hana. Akili ya kula anayo, akili nyingine ya kuvaa, ndio maana atembee uchi.
Ndio.
Ya kupiga mahesabu aishi namna gani hana. Haleluya.
Amen.
Hizi siku tatu nataka nisogee mbele kidogo upate kunielewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwenye dhamana hii ya kuishinda dhambi ni wewe, wala sio Mungu. Na kitakacho kusaidia uweze kuishinda dhambi na uweze kuishinda dhambi au mateso ya aina mbalimbali, kuishinda dhambi au mateso ya aina mbalimbali, au kujikwamua kwenye eneo gumu unalopitia, sio kilio, bali ni hali ya wewe kutenda vyema au mema ya kupatia kibali mbele za Mungu, ili neema iliyo juu yake ikuletee ushindi. Ili neema iliyo juu yake ikuletee ushindi. Nimesema, narudia tena, mwenye dhamana hii ya kushinda dhambi ni wewe, wala si Mungu. Na kitakacho kusaidia Uweze kuishinda dhambi, mateso au mambo magumu unaipitia, ni ile hali ya wewe kutenda vyema au mema ya kupatie kibali mbele za Mungu, ili neema iliyo juu yake ikutetee, ikuletee ushindi. Unanielewa sizungumza?
Amen.
Ikuletee ushindi au ikutetee. Na ndio maana mara nyingi sana huwa nimedumu nikizungumza na ninyi kama watoto wangu kwamba unapotaka kushinda tabia za maadui zako, usirudishe ubaya kwa baya.
Ndio. Ndio. Yes.
Waache wakufanyie mabaya, lakini wewe usifanye baya.
Ndio. Ndio.
Kama wanakufanyia mabaya na ukaanza kuhangaika kurudisha mabaya, Biblia inasema yule alipaye baya kwa baya, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Ndio. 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 Yes. Amen. Amen.
Kwa ni sawa na ukijiwekea kitanzi mwenyewe, ni sawa na kujifunga miguu usije ukatembea mwenyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Wape nafasi maadui wakuzungumzie, wape nafasi adui wakuseme, wape nafasi watu wakutukane.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini wanapokutukana usirudishe matukano.
Ndio. Yes.
Jitahidi kutenda mema.
Ndio.
Kadri unavyotenda mema yatakusaidia kufunga vinywa vya maadui zako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, hapa sio swala la malalamiko.
Ndio. Ndio.
Umekataliwa na sadaka yako, sio swala la malalamiko, ni swala la kujisaisha.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Ukitenda vema utakubaliwa tu.
Yes. Amen. Amen.
Umekataliwa leo, tenda jema, kesho utakubaliwa.
Ndio, ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tatizo tulionalo Wakristo wengi, tunapotendewa ubaya tunataka na sisi tulipe ubaya.
Ndio. Ndio. Yes.
Tunapofanyiwa mambo yasiyostahili na sisi tunataka tulipe kisasi.
Ndio. Yes, yes.
Hapo ndipo adui anapotupiga ngwala. Ndio maana tumebaki kwenye maskini,
Ndio, ndio. Yes, yes.
kwa sababu ule muda unaotumia kulipa kisasi, ungetafuta muda ule 10,000 ungeipata.
Ndio, ndio. Amen, amen.
Tatizo unahangaika, kwa hiyo msaidie.
Ndio.
Kinachoua hata nguvu ya mafanikio yako, kinachoua hata nguvu ya neema ya Mungu isije ndani yako, sikiliza, ni manunguniko ulio nayo.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Israeli hawakwenda Kanaani sio kwa sababu walishikwa mikono, sio kwa sababu walifungwa miguu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manunguniko yao yaliondoa neema ya Mungu isiwasaidie kuwavusha Jordan, isiwasaidie kuwavusha jangwani, wakafia jangwani.
Yes. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Yes, yes.
Nini unawaza?
Ndio.
Nini unafikiri?
Ndio.
Kuna wakati fikra zako zimeweka mgomo wa wewe usije ukafanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kila unapopambana una bidii ya kutamani kufanikiwa, bidii unayo, nguvu unazo, akili unayo, lakini fikra zimegoma.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila unapotamani kufanya kazi fulani, kuna fikra zinakuja.
Yes, yes. Ndio. Ndio.
Hata bibi yako hajawahi fanikiwa, alifanyaga biashara aliishia hapo.
Yes, yes. Ndio, ndio.
Unasema hii, unajua sisi ni wa hivi hivi. Neema haikai kwa watu waoga.
Yes. Ni kweli.
Neema haikai kwa watu wasio na mipango.
Ndio. Yes.
Neema haikai
Ndio.
kwa watu wenye manunguniko, kwa sababu manunguniko yana tabia ya kuua nguvu ya mafanikio.
Yes. Ndio, ndio.
Manunguniko yana tabia ya kuua ufahamu.
Yes, yes.
Unakuta ukishaua ufahamu, sikiliza, huwezi kuwa na ubunifu.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Mwanangu Nehemia aliniuliza swali moja, anasema baba, naomba nitofautishie swala la kuna kitu inaitwa revelation, ufunuo
Ndio.
na ubunifu.
Je, ni vitu viwili tofauti?
Ndiyo.
Nikamwambia ndio. Akasema hapana. Mbona kama naona ubunifu na ufunuo ni kitu kimoja? Jamani tusaidiane, hivi vitu ni viwili au ni tofauti? Ni kitu kimoja. Ubunifu na ufunuo ni kitu kile kile?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ile creativity na revelation ni jambo moja
Yes. Hapana.
au ni tofauti?
Tofauti.
Na kama tofauti, tofauti yake nini? Ubunifu na ufunuo tofauti yake nini?
Ndio.
Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kama utasimama sawa sawa kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28 mlango wa 28, atakupiga kwa bumbuazi la moyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake anakuja kuua nguvu sio ya ufunuo, anakuja kuua nguvu ya ubunifu.
Yes. Ndio. Yes, yes.
Nitakupiga bumbuazi la moyo.
Ndio.
Ndio maana kuna watu unapopigwa bumbuazi la moyo, unakuta hata ukipewa mtaji huwezi kuona cha kufanya, kwa sababu una bumbuazi la moyo, hauna akili ya ubunifu.
Ndio. Yes, yes. Ndio. Yes.
Ubunifu ni nguvu ya kiumbaji ambayo mtu anaweza akaanza kuunda jambo.
Ndio. Yes.
Yaani sio ameshika chaki, sio ameshika jembe, ameketi mahali akaanza kuliunda jambo.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kama ni nyumba anaanza kuiunda kichwani, anachola mpaka unatokea mchoro, yuko kichwani anachola, badala ile anahamisha ule mchoro kichwani anauweka kwenye daftari, baadaye anatoa mchoro kwenye daftari anauweka kwenye ardhi, baadaye anatoa mchoro ule kwenye ardhi, anainua nyumba na inakamilika.
Ndio. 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 Yes.
Kuna ubunifu,
Ndio, ndio.
ni nguvu inayosababisha uumbaji. Na hiyo ndio nguvu ambayo Mungu anataka ubebe.
Ndio.
Neema hii ikupe ubunifu kwa ajili ya nini?
Yes.
Kwenye kitabu cha Marko sura 11 mlango wa 24 anasema kila unapoomba, kitu cha kwanza amini umekwisha kipokea.
Ndio.
Yaani kuna nguvu iko ndani mwako ihakikishe inakiunda kile kitu
Ndio.
mpaka kinatokea kwako.
Yes.
Yaani anza kuona kama wewe unahitaji kubeba mimba ya aina fulani, anza kuona una ujauzito.
Ndio. Ndio. Yes.
Una ujauzito, una ujauzito.
Ndio. Ndio.
Sasa vipi sasa? Oh, nina ujauzito nini? Nataka kuzaa kampuni.
Yes.
Nina ujauzito nini?
Ndio.
Nataka kuzaa biashara ya aina fulani.
Ndio.
Nini? Nina ujauzito, nataka kuzaa shule ya aina fulani.
Ndio.
Nini?
Yes.
Nina ujauzito.
Ndio.
Ujauzito mwenzetu tulionao ni wa nini? Anasema ujauzito nilionao ni ya kuzalisha mataifa fulani.
Ndio.
Oh, nini?
Ndio.
Nina ujauzito wa kuzalisha nini? Nataka huduma yangu ifike mahali fulani. Nina ujauzito wa kuzaa muujiza fulani.
Ndio. Yes.
Aona kile kiunacho.
Ndio.
Wewe kusomea. Kila aombaye aone amekwisha kipokea.
Marko sura 11 na mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Yoyote mnayoyaomba mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea.
msio waombaji ombaji tu. Lazima kuwepo na kitu kinaitwa ubunifu, roho ya uumbaji ndani mwenu ianze kucreate. Wakati mnaomba, muanze kucreate kitu, muanze kuumba kitu katika ulimwengu wa kiroho, alafu anza kukiona kana kwamba umekwisha kipokea.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Nayo yatakuwa yenu.
Na mkisha pokea kitakamilika, kitakuwa kwenu, lakini hakiwezi kuwa kwenu kabla hujakipokea kwa ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Na ukisha kipokea kwa ulimwengu wa kiroho kitadhihirika sasa physical, kwa sababu ulishakipokea.
Yes. Ndio. Yes, yes. Ndio.
Kuna nguvu ya ubunifu inaumba kitu.
Yes. Ndio.
Unaelewa ninachozungumza mimi?
Amen.
Ndio maana unaona mtu mmoja anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana anaomba neema
Ndio.
Yes.
Nahitaji neema.
Ndiyo.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yawe na neema.
Ndiyo. Zaburi sura 19 na mstari wa 14.
Niwe na uwezo wa kukubalika.
Ndiyo.
Niwe na uwezo wa kupenya kila eneo.
Ndiyo.
Hey! Sema jirani.
Jirani.
Omba neema ya mpenyo.
Omba neema ya mpenyo.
Uweze kupenya kwenye hilo tatizo.
Uweze kupenya kwenye hilo tatizo.
Uweze kupenya kwa akili zako.
Uweze kupenya kwa akili zako.
Panahitaji neema ya mpenyo.
Unahitajika neema ya mpenyo.
Kwenye biashara kumekuwa na ukame.
Ndiyo, ndiyo.
Usianze kulalamika. Mwambie Bwana nipe neema ya mpenyo.
Ndiyo.
Katikati ya ukame, acha mtende ukastawi.
Yes. Amen.
Katikati ya jangwa, acha mtende ukasimame.
Ndiyo. Yes, amen.
Nipe neema ya mpenyo.
Ndiyo, ndiyo.
Hii ndio neema unakuta Mungu anamwambia Musa, vipi?
Ndiyo.
Sasa wana kiu. Wana kiu. Lakini vipi sasa nikiona huku mchanga tupu. Nikiona huku kuna mawe tupu.
Ndiyo.
Nikiona huku miamba imetawala.
Ndiyo.
Anasema na nini mkono? Sasa nina fimbo.
Yes.
Anasema piga mwamba huo.
Ndiyo.
Anapiga mwamba.
Yes.
Neema inaruhusu maji.
Ndiyo.
My God. Una nini?
Ndiyo.
Ndio maana chochote utakifanya Mungu atakuuliza una nini?
Yes.
Huna kitu. Mungu anakuacha.
Ndiyo.
Kuna neema.
Ndiyo.
Nani sasa?
Amen.
Kuna neema inafungua milango.
Amen. Ndiyo.
Sikiliza.
Ndiyo.
Paulo na Sila wameketi gerezani.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawana haja ya kulalamika.
Yes.
Tazama minyororo inatutesa. Mmetubana kwenye viti.
Ndiyo.
Mmetufungia kwenye chumba cha giza.
Ndiyo.
Sisi baba tujala.
Ndiyo.
Sisi baba tujala.
Yes.
Mungu amesimama. Paulo, vipi?
Ndiyo.
Unaonaje sasa? Ase nzuri sana. Naona presence.
Yes.
Presence of God.
Yes.
Presence of God.
Yes.
I see now. Presence of God.
Yes.
Presence of God.
Yes.
Presence of God.
Yes.
Hey. Kwa hiyo I want to sing.
Yes.
I want to sing.
Yes.
Sing now. Tuimbe kidogo. Tuimbe kidogo.
Yes.
Usinyamaze. Usinyamaze. Napokuita. Usinyamaze. Wakaanza kuimba.
Ndio.
Alafu Biblia inasema wafungwa wenzao wakiwasikiliza.
Ndio. Ndio.
Tumeletewa vituko humu ndani. Sio wengine tuna maumivu, hawa wanayo furaha.
Yes.
Wanaanza kuimba imba hapa. Wanaanza kuimba. Tuna maumivu bwana. Usinyamaze. Usinyamaze. Mimi inawezekana kuna mfungo mingine niliuliza hivi nyinyi mmekula? Maana tunaona mnaimba wenzenu.
Ndio.
Michozi inatiririka. Walipokazana.
Ndio.
Biblia inasema
Yes.
minyororo
Ndio.
ikaanza kujibwaga.
Yes.
Yote kaachia. Mimi nadhani ilipofunguka minyororo, kwa sababu haikufunguka kwa Paulo na Sila tu.
Ndio. Ndio.
Minyororo ilifunguka kwa wafungwa wote. Mimi nadhani hata wafungwa waliungana kuimba mapambio sasa.
Yes.
Hiki jamaa anachokifanya kiwezekana ni ufunguo wa kwenda kwetu.
Ndio, ndio.
Sasa usinyamaze.
Yes. Ndio, ndio.
Usinyamaze.
Yes.
Napokuita usinyamaze. Walipoimba sisi tusifikiri ni minyororo tu, minyororo imefunguka.
Ndio.
Tusifikiri minyororo tu, na milango imefunguka.
Amen.
Yote iko wazi.
Yes.
Sasa tunafanyaje sasa? Oh, tuimbe wimbo wa Bwana.
Ndio,
Acheni kukimbilia kutoka nje.
Yes.
Mtakachokutana nje hamwezi kukijua.
Ndio.
Imbeni wimbo wa Bwana, maana hapa pana uwepo wa Bwana.
Yes. Ndio. Amen.
Mkienda nje, nje kuna wachawi.
Ndio. Yes.
Mkienda nje, nje kuna umbwa.
Ndio. Yes.
Imbeni wimbo wa Bwana.
Amen.
Wakaendelea kuimba wimbo wa Bwana.
Ndio, ndio.
Hujanielewa wewe. Unaacha hali zinatenda naye inajibu, inaanza kuitika.
Ndio.
Bwana ni mwema. Na hali naye inaimba Bwana ni mwema.
Yes.
Wafungwa adui zao wakaanza kubeba panga, heri tujiue.
Ndio. Yes.
Heri tujiue.
Ndio.
Na Paulo anaimba huko asema msijiue. Kuna neema ya Bwana.
Amen.
Unasemaje wewe? Hawakukimbia.
Yes.
Biblia inasema neema.
Ndio.
Dhambi ikizidi, neema huwa nyingi zaidi.
Yes. Amen, amen, amen.
Wafungwa hawakukimbia.
Ndio.
Biblia inasema wafungwa wakajitupa ndani.
Ndio. Yes.
Wakajiingiza gerezani wenyewe.
Ndio, ndio.
Sikiliza sasa tuwe pamoja.
Yes.
Nao wakaanza kuimba wimbo na kina Paulo.
Ndio. Yes.
Alafu baadaye akasema, oh, unaonaje tukaimbie wimbo huu hata kwenye nyumba yangu na familia isikie.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Na familia isikie.
Amen, amen.
Na familia ijue.
Ndio.
Lakini nimeona nyinyi ni watu wema.
Ndio. Yes.
Ni watu wema.
Ndio.
Mbona mlikuwa mnatupiga mijeledi? Aje tumeona ni watu wema. Nyinyi mseme chochote tutafanya. Mkale, mkanywe, alafu tunawaachia bure. Tumepaula sasa. Tunajiweza. Yaani hatuna haja nyinyi mtuachie bure.
Yes.
Kama tungetaka kutoka bure, tungesha kwenda zetu muda.
Ndio. Yes.
Hatu kama mlivyotukamata mkatuaibisha, mtuachie kwa uhuru vivyo hivyo.
Yes, yes.
Na watu wajue mnatuachia. Kwa nini mtuachie kwa siri?
Ndio, ndio. Yes.
Hawa ndio wenye neema.
Yes.
Ndio maana kuti anatetemeka.
Ndio.
Ameambiwa na maneno ya ajabu.
Ndio.
Hatetemeki.
Yes.
Kwani kuna neema inamwezesha.
Ndio. Amen.
Sema Bwana nipe neema.
Bwana nipe neema.
Nipe neema maongezeko.
Nipe neema maongezeko.
Nipe neema ya mpenyo.
Nipe neema mpenyo.
Katikati ya hili Bwana, ninalopitia, palipo na neema yako, ninaweza mambo yote.
Katikati ya hili Bwana ninalopitia, palipo na neema yako, Ninaweza mambo yote.
Ninaweza mambo yote.
Ninaweza mambo yote.
Nipe tu neema yako.
Nipe tu neema yako.
Niweze kupenya hapa.
Niweze kupenya hapa.
Uliruhusu neema kwa Daudi, akapenya katikati ya vita, katikati ya maadui, akatembea kwenye ushindi.
Uliruhusu neema kwa Daudi akapenya katikati ya vita, katikati ya maadui, Akatembea kwenye ushindi.
Na mimi leo, nipe neema ya mpenyo kwenye familia yangu.
Na mimi leo nipe neema ya mpenyo Kwenye familia yangu.
Haijalishi kuna vita ya aina gani.
Haijalishi kuna vita Ya aina gani.
Baba, imeandikwa katika Waamuzi, maana umesema kwamba wewe Mungu hugeuza vita malangoni.
Baba, imeandikwa katika Waamuzi, maana umesema Bwana, wewe Mungu hugeuza vita Malangoni.
Palipo na neema, utageuza vita kwenye malango yako.
Palipo na neema utageuza vita Kwenye malango yako.
Neema.
Ndio.
Unahitaji neema.
Ndio.
Hebu mtikise jirani, mwambie usitafute fedha kwanza.
Usitafute fedha kwanza.
Tafuta neema ya fedha.
Tafuta neema ya fedha.
Mwanangu, ngoja nikusaidie.
Ndio, ndio.
Yawezekana kwa wengine mtafika kwenye utumishi.
Ndio.
Unapoingia kwenye utumishi, usije ukatafuta kuaminiwa na watu.
Ndio. Yes, yes, yes.
Tafuta neema ya Mungu.
Amen.
Tafuta neema ya Mungu.
Amen.
Ikupe kibali kwenye utumishi.
Yes.
Usitafute kuaminiwa na watu.
Ndio, ndio, ndio.
Tafuta kuaminiwa na Mungu.
Amen.
Achilie neema.
Yes.
Automatically.
Amen.
Ile neema ikifunuliwa, kuna watu watakuamini.
Ndio. Yes.
Hata kama hujawafuata kwa ubilia.
Amen, amen, amen.
Hujanielewa. Kinachokusumbua, unataka kulazimisha watu wakuamini.
Ndio. Ndio. Yes.
Ila mimi nitakwambia, usihangaike na watu wakuamini.
Ndio. Ndio.
Tafuta Mungu akuamini.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, Amen.
Kesho tutakwenda kuendelea.
Amen.
Nahitaji uelewe hii neema ya kifedha.
Ndio, ndio.
Nimejaribu kuanzia huku kwa sababu wengi mna shauku na neema ya hela hela tu. Acha tuanzie huku.
Yes.
Namna neema inavyoweza kufanya na kuisha maisha yako.
Ndio. Yes.
Ndio maana Biblia inasema andiko huua, lakini roho huisha.
Ndio. Yes. Yes.
Tafuta neema ya Mungu.
Ndio.
Hey. Na hata wakati huu tunahitaji kuomba wanangu. Mungu sahihi tunahitaji neema ya ujenzi.
Ndio.
Bwana, tupe neema ya kujenga.
Amen.
Tupe neema ya kujenga.
Amen.
Tupe neema.
Amen.
Kwa nini unahitaji neema ya kujenga? Mungu umesema hata tukijenga nyumba hatutakaa ndani yake.
Ndio. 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 Yes.
Tupe neema ya kujenga.
Ndio.
Tupe na neema ya kukaa ndani ya nyumba tulizojenga.
Amen. Amen, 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 amen. Amen.
Lakini bila neema, mtikise jirani, bila neema.
Bila neema.
Mwambie, sema bila neema.
Bila neema.
Mungu anasema hivi.
Mungu anasema hivi.
Utaoa mke.
Utaoa mke.
Atalala na jirani yako.
Atalala na jirani yako.
Utaolewa na mume.
Utaolewa na mume.
Ataenda na jirani yako.
Ataenda na jirani yako.
Ulizi, uliwahi kusoma?
Uliwahi kusoma? Yes.
Yaani kuna vitu unavifanya utafanyia jirani zako.
Ndio. Ni kweli.
Ndio maana Biblia inasema utaoa mke.
Ndio.
Unaolea wezio.
Waifazia.
Hello.
Amen.
Neema.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Neema. Neema, mimi na mikosi, una mikosi, tafuta neema.
Ni kweli.
Tafuta neema.
Amen.
Acha kufikiri habari za mikosi.
Yes.
Mwambie jirani, fikiri.
Fikiri Habari ya neema.
habari ya neema. Fikiri.
Fikiri Habari ya ukuu.
habari ya ukuu. Fikiri.
Fikiri Habari ya utajiri wako.
habari ya utajiri wako. Ondoka kuwaza.
Ondoka kuwaza Maneno ya umaskini.
maneno ya umasikini. Fikiri.
Fikiri Kuhusu utajiri.
kuhusu utajiri. Kuhusu utajiri.
Kuhusu utajiri.
Kuhusu uzima.
Kuhusu uzima.
Kuhusu afya.
Kuhusu afya.
Ondoka kufikiri.
Ondoka kufikiri Habari ya magonjwa.
kwa habari ya magonjwa. Fikiri.
Fikiri Kwa habari ya uzima.
kwa habari ya uzima. Haleluya.
Amen.
Ngoja nimalizie neno hili. Nimalizie neno hili. Warumi sura ya 8, na kesho nitakwenda kuendelea. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Sasa unapokwenda kusoma nyumbani kwako, oanisha neno hili ninalokwenda kusoma sasa hivi na kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 8 na mlango ule wa 35 mpaka 39.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki?
Je, Ni dhiki Au shida?
au shida? Au adha?
Au adha?
Au njaa?
Au njaa?
Au uchi?
Au uchi?
Au hatari?
Au hatari?
Au upanga?
Au upanga?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
Kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Na tunapotembea tumekuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ndiyo. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda.
Lakini katika mambo yote hayo sisi tumekuwa washindi.
Na zaidi ya kushinda.
Umeelewa anachozungumza?
Amen.
Mtume Paulo anasema nikitembea kila kulia na kushoto, maadui wameinuka.
Ndio. Ndio. Yes.
Mbele na nyuma, maadui wameinuka.
Ndio. Yes.
Kila siku nimekuwa kusimangwa.
Ndio, ndio.
Nimekuwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni.
Ndio. Yes.
Lakini cha ajabu, katikati ya mambo yote haya kuna neema ipo.
Ndio. Ndio. Yes.
Tumekuwa washindi.
Ndio. Na zaidi ya kushinda.
Na zaidi ya kushinda.
Kwa yeye aliyetupenda.
Kwa yeye aliyetupenda.
Kwa maana nimekwisha kujua.
Kwa maana nimekwisha kujua Hakika ya kwamba.
hakika ya kwamba. Wala mauti.
Wala mauti.
Wala uzima.
Wala uzima.
Wala malaika.
Wala malaika.
Wala wenye mamlaka.
Wala wenye mamlaka.
Wala yaliyopo.
Wala waliopo.
Wala atakayokuwapo.
Wala watakaokuwapo.
Wala wenye uwezo.
Yaani haijalishi upo sasa hivi.
Ndio.
Au watakaozaliwa.
Yes.
Wala malaika waliopo.
Ndio.
Au watakao kuwepo.
Yes. Wala yaliyo juu.
Wala yaliyo juu.
Wala yaliyo chini.
Wala yaliyo chini.
Wala kiumbe kingine chochote.
Wala kiumbe cha aina yoyote
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kuna neema ikija.
Ndio.
Kwa kitabu kile cha Warumi 5.
Ndio.
Ile neema anayezungumza pale sio neema ya kuleta posho.
Ndio. Yes.
Sio neema ya kuleta ugali.
Ndio.
Hii ndio neema aliyesema inakuja kutusimamisha.
Ndio. Yes.
Ndio maana tumesimama.
Ndio.
Maana yake ni neema ambayo imeingia ndani yetu.
Yes.
Tuna njaa lakini hatuli fedha ya aibu.
Yes, yes.
Tuna kila kitu, hatuwezi kula vitu vya aibu.
Ndio, ndio.
Tumesimama na wokovu wa Bwana.
Amen.
Sikiliza, hatuwezi kupewa hongo.
Ndio.
Tumesimama katika Bwana.
Yes.
Hatuwezi aibika.
Amen.
Tumesimama katika Bwana.
Yes.
Kwa sababu kuna neema iliyotusimamisha.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hehe.
Yes.
Mungu akupe neema ya mpenyo. Mungu akupe neema ya mpenyo.
Amen. Napokea.
Walipoishia wazazi wako, usije ukaishia wewe.
Ndio.
Mwambie nipe neema mpenyo.
Amen.
Walikuwekea mipaka, nipe neema ya kuvuka.
Napokea. Amen. I receive it.
Nipe neema ya kuvuka.
Napokea. Amen. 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 Yes.
Neema.
Amen.
Neema.
Ndio.
Neema.
Yes.
Rekatalamandekia. Kuna saa unahitaji neema.
Ndio.
Kuna saa unahitaji maneno ya watu. Kuna saa unahitaji neema ya Kristo.
Ndio, ndio. Yes.
Hapo walipoishia wazazi, oh, sitaishia hapo.
Ndio. Ndio.
Sitaishia hapo.
Yes.
Iwe kwenye huduma alipoishia babangu wa kiroho, mimi sitaishia hapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Nitavuka na zaidi ya kuvuka, nitaenda viwango hata viwango.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Neema
Yes.
ya kwenda viwango.
Ndio.
Nasema okay.
Ndio.
Sikiliza sema, unajua uko mzuri hivi kwa sababu umekula dona langu, kwa sababu umekula daga yangu.
Ndio.
Ifike mahali baba ulizeeka mapema kwa sababu uliketi kulimaga tu Januari mpaka Januari na bado masikini.
Ndio. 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 Ndio.
Ulikuwa na nguvu, ulikuwa na bidii, ulikuwa na akili, lakini ulikosa neema.
Ndio.
Mimi nimepata neema.
Yes. Ndio.
Kuna vitu situmii kulima Januari mpaka sikiliza, nasema leo na wewe bebe neema.
Yes. Ndio.
Sikiliza, sina wili kwa sababu ya dona, ila kuna mafuta ya Bwana.
Amen. Ndio. Yes.
Ndio kuna watu wakipewa neema fulani, akiingia kwenye hiyo neema anatoka kwenye uzee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuta kija, mbona kumbe mimi nifikiriaga mzee, kumbe kuna watu
Ndio, ndio. Ndio.
walikosa mafuta tu, wala sio mzee.
Yes, yes. Ndio.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha